Ni kutokea katika Wizara ya Habari, Vijana na Utamaduni pamoja na Michezo, ambapo kuelekea kwenye Kombe la Mapinduzi Cup, ambapo wameenda kutoa taarifa kuhusiana na nini kitachoenda kufanyika, ambapo takriban klabu 12 kutokea hapa visiwani Zanzibar, Tanzania bara pamoja na nchi jirani Burundi zitaweza kushiriki katika mashindano hayo, ambapo kombe hili la Mapinduzi Cup linatarajiwa kuanza kuanzia Januari 1 mpaka Januari 13 kwa mwaka 2023. Kwa hiyo wewe Mtanzania una nafasi nzuri ya kushiriki kwa kutazama moja kwa moja mubashara matangazo haya ili uweze kujua na kufuatilia kwa umuhimu zaidi. Mwenyekiti wa kamati ya Kombe la Mapinduzi Maalim Khamis ameweza kuzungumzia kwa undani kabisa taarifa hiyo, na hapa tuende tukamsikilize nini zaidi ambacho amekiandaa kama kamati, lakini maandalizi haya ya mashindano yatakuwaje.
Ndugu waandishi, kama mnavyoelewa kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inataadhimisha miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Na katika maadhimisho hayo imekuwa ni utamaduni sasa kunaanzishwa mashindano ya Kombe la Mapinduzi ambayo yanasimamiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na serikali imeunda kamati maalum kwa ajili ya kusimamia mashindano hayo, na kwa mwaka huu mimi nimebahatika, nimekuwa dhamana kuwa ndio mwenyekiti wa kamati na nitakuwa na kwa kushirikiana na wenzangu ndio msemaji wa masuala yote ya mashindano haya. Kwa mashindano ya Kombe la Mapinduzi 2023 yamepangwa kuanza tarehe mosi hadi tarehe 13 Januari 2023 katika uwanja wa Amani Unguja pekee. Na mashindano haya yatashirikisha klabu 12 kutoka Zanzibar, Tanzania bara na Burundi, wenzetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mashindano haya ya aina yake yatafanyika, mnajua, mara tu baada ya kumaliza mashindano ya Kombe la Dunia, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya sherehe za mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Klabu tulizozialika kwa mashindano haya yanayokuja Januari ni KVZ, Malindi, KMKM na Mlandege kwa timu za hapa Unguja, klabu 4, Chipukizi na Jamhuri kutoka Pemba, na kwa Tanzania bara tumezialika Yanga, Simba, Azam, Singida Big Stars na Namungo. Lakini vile vile tulipeleka mialiko kwenye nchi za Afrika Mashariki na klabu ya Aijono kutoka Burundi, wao wameshathibitisha kwa maandishi kwamba watashiriki. Kwa hiyo hiyo inakupa jumla ya timu 12. Na kwa sababu nyinyi ni waandishi wa michezo, nadhani kwa kutaja tu hizi timu mnaweza kujua mashindano ya Kombe la Mapinduzi mwaka huu yatakuwa ni mashindano ya aina gani. Top 4 kwenye Tanzania Premier League, NBC Premier League, top 4 kwenye Zanzibar Premier League, bingwa wa Burundi. Nadhani yatakuwa ni mashindano bora kabisa in terms ya ushindani mkubwa na pengine vibe kubwa sana ukilinganisha na mashindano labda yaliyopita. Mfumo wa mashindano haya utakuwa ni wa kucheza kwa makundi, kutakuwa na group stage na kila mshindi wa kundi ataingia nusu finali. Kwa hiyo tunakuwa na makundi halafu straight away tunaenda kwenye nusu finali, hakutokuwa na robo finali. Na wale washindi wa kila nusu finali wanacheza finali. Ukifanya kwa ratiba nafikiri kutakuwa na mechi 15 kwa ujumla. Na technically nadhani tumewatendea haki vilabu kwa kufanya mpango huu, kwa sababu kwenye group stage kila klabu itacheza, kutakuwa na makundi manne. Watacheza kama mechi mbili kwa siku 5 au 6, watapata mapumziko, alafu wengine tutakuwa wanaendelea. Nafikiri kwa timu ambazo zitakuwa zinaingia finali watakuwa wamepata trend ya kucheza kama mechi 5 hivi au 4 au 5 ambazo zitawasaidia sana katika matayarisho ya nani nyingine. Kwa hiyo maandalizi ya mashindano haya yanayosimamiwa na wajumbe 11 wa kamati ya Kombe la Mapinduzi, ikiwemo kutoa mialiko ya vilabu, kutafuta fedha za kuendesha mashindano hayo, kuandaa ratiba na kukagua hoteli na pia tumeunda kamati ndogo ndogo, yanaendelea vyema sana. Tuko vizuri. Alhamdulillah, mpaka sasa hivi maandalizi yako vizuri na tuna imani yetu kwamba siku ikifika kila kitu kitakuwa sawa. Kwa sisi kamati ya Kombe la Mapinduzi mwaka 2023 Tunatoa wito kwa wadau mbalimbali kuyachangia mashindano haya. Haya ni mashindano ya aina yake kwa sababu yanasimamiwa na serikali, si mashindano ya ZFF kwa sasa hivi, na hayana ufadhili maalum mkubwa. Kwa hiyo tunategemea michango kutoka kwa wenzetu mbalimbali. Tunashukuru tumefanya mazungumzo na wenzetu wa Azam Media, wenyewe watakuwa ndo wana haki, tunawapa haki za kurusha matangazo haya moja kwa moja au lugha sasa hivi unasema mubashara wakati wa mashindano haya. Otherwise hatuna mfadhili maalum ambaye anasaidia mashindano haya. Kwa hiyo tunaomba taasisi mbalimbali, mashirika, makampuni ambao wanaweza kuunga mkono, tunawakaribisha sana, na wao bila shaka kutakuwa na thamani na faida. Tutawapa fursa za kuwatangaza, kuwaeleza, lakini vile vile kuwatambua kama wamesaidia katika kusaidia sherehe hizi za maadhimisho ya mapinduzi ya Zanzibar. Zawadi zitakuwa kama mwaka jana. Tutakuwa na mshindi alipata nafikiri milioni 30, right? 25. Nadhani tutaweka 30 this time ili kuongeza hamasa zaidi, na mshindi wa pili tutaweka 20 million cash, lakini vile vile kutakuwa na kombe, na yule alikuwa bingwa mara hii kombe anabaki nalo, tuna kombe jingine jipya, na mshindi wa pili pia atapewa kombe na medali za fedha. Tunatarajia mashindano haya yatakuwa na hamasa kubwa kama nilivyoeleza awali. Kwa hiyo naamini kwa Zanzibar na Tanzania, na kwa sababu wenzetu wa TFF wamefunga, wametoa muda huu wa siku 13 na ZFF wamefunga kabisa mashindano kwa siku 13, Watanzania na Wanaafrika Mashariki kwa ujumla watapata burudani ya aina yake yenye flavor za Kiafrika Afrika zaidi kwenye mashindano haya. Kwa hiyo tunatarajia kama nilivyoeleza awali kwamba wenzetu wa Azam Media watarusha mubashara matangazo haya, na hii itatoa fursa kwa wananchi wa Zanzibar, wa Tanzania, Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini na dunia kwa ujumla wataweza kuyaona mashindano haya kwa kutumia platform hizo za vingamuzi au kwa kutumia mobile applications ambazo wenzetu wa Azam Media wanarusha matangazo haya. Na burudani itakuwepo, tutakuwa na vikundi vingi vya sanaa vya Zanzibar, hasa katika mechi ya ufunguzi na pengine kwenye mechi ya fainali. Lakini na sanaa na michezo zinauana sana, ndio maana yote imekuwa katika wizara moja. Itaweza kuongeza some vibe fulani, lakini nikwambieni hawatu hawatakuja mpirani kwa sababu ya burudani ambazo tunafanya pale. Lengo letu tutajitahidi sana kuwapa fursa wasanii wetu wa ndani kuweza kufanya maonyesho mbalimbali ya sanaa na burudani kabla ya mechi kuanza. Lakini vile vile kama hali itaruhusu, tunaweza kufikiria kuwachukua na wasanii kutoka nje ya Zanzibar ambao wanaweza wakafanya performance. CAF hata FIFA wanajua mashindano haya kwa sababu officially tuna communicate nao. Lakini hata watu wa CAF na CECAFA na COSAFA na West Africa wanafuatilia mashindano haya. Na ukitaka kufanya hivyo, ukienda online ndio utajua nani na nani wanaangalia mashindano haya. So by nature yamepata popularity kubwa. Swala la wanachama wa CAF na mashindano ya Kombe la Mapinduzi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu CAF, mashindano rasmi yanayotambuliwa na CAF ni yale ambayo yako kwenye structure zao. Haya ni mashindano ya serikali. Is unusual kwa serikali kusimamia mashindano. Anasema haya ni mashindano maalum. Hata hivyo, madai ya Zanzibar kurejeshewa wanachama wetu, hii ni ajenda nafikiri tusizungumze leo, lakini nafikiri si kwa justification ya Kombe la Mapinduzi. Tunazo hoja na haja nyingine za kujenga apart from Kombe la Mapinduzi, na hili serikali wanalifanyia kazi sasa hivi. Kwa kamati yetu, mwisho kabisa nimalizie kusema kwamba kamati inatoa shukrani za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutuamini na kutupa jukumu hili la kusimamia mashindano haya.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.